Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna topic ya leo nasema hivi kwamba unapoteza muda wako mwingi mitandaoni ukitafuta wachumba au ukitafuta wapenzi. Na kushauri fanya haya 11 upate chaguo la moyo wako linalotoka kwa Mungu kirahisi sana. Watu wengi tunataka tupate wachumba lakini hatujui kanuni. Tunataka tukimbizane na Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, lakini kumbe tunapoteza muda baada ya kujua kanuni sahihi za kuvutia hapa duniani na ili wapenzi watuandame kirahisi. Kitu cha kwanza, ili upate mtu kutoka kwa Mungu ambaye atakuja kwenye ulimwengu wa kawaida tofauti na mitandaoni, fanya kitu kijipendezeshe, jipende na jifurahie. Ukiwa ni wa hivyo, utavutia, utapendwa, utathaminika na utaangaliwa, utaonekana, alafu utafatwa. Ukishafatwa mahusiano unapata. Kitu cha pili, lazima tengeneza mawazo ya kuwa na kila kitu. Tengeneza mawazo yako kwamba you have everything. Watu wengi wamejenga ile scarcity mindset kwamba wanaona uadimu kwa kila kitu, wanaona kukosa kwa kila kitu, wanaona kutowezekana kwa kila kitu. Lakini leo ukianza kutengeneza mindset kwamba you can have access to anything, unaweza kupata chochote hapa duniani, na kupa uhakika kile utakachokisema na utakachokiangalia hicho hicho ndio utakachokipata. Lakini tatu, usijione kama umechelewa. Wanawake wengi na wanaume wengi, linapokuja swala la kutafuta mtu sahihi, wakaona wamefanya jitihada fulani wakakosa, wanajiona wamechelewa. Umri unavyozidi kwenda wanajiona wamechelewa. Lakini leo unapoanza kujiona umechelewa ndio utapata kitu cha ovyo. Unapoanza kujiona umechelewa ndio utafanya maamuzi yasiyo sahihi. Unapojiona kwamba umechelewa ndio utakosa kabisa. Hiyo iko kanuni hiyo. Ina maana kitu unachokihitaji lazima kikimbie, kijifiche, kisije. Usichoonyesha uhitaji kitakuja, kitakuandama na kutafuta. Unahitaji mchumba, mpenzi, mtu wa ndoa zako. Acha kuonesha kwamba wewe sasa umechelewa. Tafuta kanuni, fata vigezo, jiweke smart, jipendezeshe, toa namba za simu, tengeneza mipaka, jiweke sehemu ambayo ina mchanganyiko. Hiyo haitoweza kukufanya ukose. Cha nne, fungua milango kwa ajili ya wachumba wengi. Watu wengi wanakosa wachumba kwa sababu unahitaji ukipata kimoja tu, hata kama kinasumbua hicho hicho ndio ukomae nacho. Lakini unaye anakusumbua, alafu unategemea kuoe, kweli atakuoa? Au unategemea umuoe, kweli utamuoa huyo? Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukute unapoteza muda mwingi kwa kitu ambacho si sahihi bila kujua. Lakini cha tano, tembelea sehemu tofauti tofauti. Hilo ni swala la msingi. Huwezi ukaniambia upo sehemu ambako unaishi mwenyewe, unapanga mwenyewe, au ni kazini kuna wafanyakazi wachache au ni mmoja, alafu niambie utapata mchumba. Wachumba hawatoki mbinguni, wachumba washuki. Hapana, lazima ufanye interaction, uonekane ukiwa umependeza, umejiweka smart, unavutia, ili mtu akikuone asiweze kuacha kukutafuta. Ni mwanaume uonekane kweli umevaa umependeza vizuri. Lakini sita, usibanie mawasiliano. Watu wengi sana wanawake, inapofikia hatua wanakuwa wanajiwekea mipaka, usigawe namba ovyo. Usipogawa namba, usipokuwa makini, utajioa mwenyewe. Lakini kitu cha saba, weka misimamo na thamani binafsi. Ni sawa pale umegawa namba, lakini jitahidi uweke thamani. Usiwe ni mtu ambaye wa kujiachia, labda kutembea na wapenzi kabla ya ndoa, au kuzungumza bila hekima, au muda mwingine wengine kuwatukana, au muda mwingine kuwajibu vibaya wapenzi. Hata kama alikuja kwa nia ya kuhitaji tendo la ndoa, una uwezo wa kumjibu kwa hekima, hata kama usipompa, lakini ataenda akikuheshimu, huenda abadilishe mawazo, baadaye ya kuhitaji tendo akuoe. Lakini cha nane, vaa mavazi ya staha. Usivae mavazi ya kibibi, lakini pia usivae mavazi ya kikahaba. Mavazi hayo mawili yatakukosesha mchumba.
Sahihi. Unachotakiwa ni vaa nguo ya wastani inayopendeza vizuri sana, uwe smart na uvutie. Hapo ndipo kila mmoja atakufuata na kuandama. Lakini cha tisa, jitahidi kutabasamu, kuwa mcheshi, kuwa mtu mwenye furaha na mtu anayetongozeka. Mwanamke asiyetongozeka au mwanaume asiyeingilika, ina maana yule atachukiwa. Usiwe ni mtu ambaye umenuna, umekasirika, umekunja sura. Ndugu yangu, dunia hii ukikasirika nayo inakasirika, ukinuna inanuna. Watu wengi ambao hawapati wachumba ni wale walionuna, dunia ikanuna, ikafunga milango ya kuwapata watu. 10, epuka hasira, kuchukia, kupuuza watu, kudharau watu, kuchagua chagua. Hichi ndio kimekuwa ni kikwazo kikubwa cha watu wengi kupata wachumba. Leo unataka mchumba lakini unachagua chagua kama wewe ndio umewatengeneza wanadamu. Hapana, Mungu kila mtu amempa thamani yake. Usije ukaona sura tu kwamba haivutii ukahisi na moyo hauvutii. Unaweza uangalie sura haivutii, lakini moyo uko safi, uko pure loving. Lakini mwingine uone sura iko smart, ni nzuri, anavutia, lakini moyoni ni kichaka. Ndugu yangu, usiwajaji wanadamu kwa sura na muonekano. Jaribu kuchunguza mioyo yao. Lakini cha 11, watriti wanaume wote au wanawake wote kwa heshima, wajali, wapende, wathamini. Dunia hii kupenda haulipii, kuthamini haulipii, kuheshimu mtu haulipii. Kuna vitu havihitaji gharama hapa duniani. Unapovifanya sio kusema unaumia, ila unatengeneza baraka, mafanikio, kustawi, kuwa mtu bora na mtu ambaye ataishi maisha ya furaha hapa duniani. Maisha yako, mjue Mungu, mtangulize Mungu na njia zako zitathibitika. Naitwa Apostle Johannes John. Kuna kitabu chetu kinaitwa Jinsi ya Kumpata Mchumba Kirahisi. Kinasema hivi, unaweza umbadili mpenzi kuwa mchumba kuwa mwanandoa. Pia kuna kitabu cha kumrudisha ex, cha kuponya maumivu ya mapenzi, lakini kumteka akili mpenzi wako. Pia tuna gharama za ushauri, ushauri wa moja kwa moja. Ukiwa unahitaji pia tutafute. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.